Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea, kuna baadhi ya watu kusema ukweli wana hivi vijimambo. Kwa kweli na kwa sio vijimambo vizuri. Utakuta kuna baadhi ya watu yani wana chuki. Sasa zile chuki zile utakuta wanawajaza hadi watoto wao. Kusema ukweli, vijimambo na kwa sio vijimambo vizuri. Yaani utakuta mtu ana chuki labda na jirani mwenzie, basi utakuta na wale watoto wake wale wanaweka chuki na nani, na yule jirani yake mpaka wale watoto wa jirani yake. Kusema ukweli, baadhi ya watu acheni vijimambo, sio vijimambo vizuri. Kwanza vipendezi. Yaani utakuta mtu shoga yake mwenzake tu kamnunulia bwana mwanae nguo, yeye anakasirika au yeye ananuna. Tena unamuona kabisa nikakasirika kasirika. Tena utakuta kama ndo katoka kumnunulia ile nguo, anamjaribisha mbele yake. Yaani ndio unaona mpaka ananyanyuka. Yaani ana chuki mpaka kujizuia hawezi. Yaani kuna baadhi ya watu wana chuki, yaani mpaka wanajua kwa sababu ana chuki. Yaani upate hata tabu kumjua kama huyu ana chuki. Yaani unakuta mpaka ananyanyuka, utakuta basi pale kuna watu wengi wamekaa wanamsifia, mwanao kapendeza, nguo umemchagulia nzuri. Yaani vile anavyosifiwa vile mtoto wa mwenzake, yeye roho inamuuma. Kwa nini asisifiwe mtoto kwake yeye, asifiwe mtoto wa mwenzake? Anakuwa anajisikia vibaya, ni roho yake inamkeleketa hatari. Sasa kusema kweli, vijimambo inakuwa sio vijimambo vizuri, kwanza haipendezi. Kwa nini? Basi unakuta unakuja na mahindi, unakuja unakia chuki mpaka watoto. Alafu ukiangalia wewe mtu mzima, mwenzako kamnunulia nguo, basi hata nguo yenyewe basi hata ingekuwa maana, hata hamna maana. Utakuta labda kapita tu mtu kamnunulia kishati au labda alienda kutembea huko, karudi kamnunulia mwane kishati, tena cha buku tu, ila mtu nakwambia roho inamtoka, roho inamuuma hatari. Ananyanyuka kabisa, ni hataki kusikia vile zile sifa mtoto anakuambia kapendeza. Tena muda mwingine ndo kama hayupo pale, anaambia hivi, nyie kapendeza hapa, angalia hii nguo hapa. Uone kama kidogo kubwa. Yaani lazima atatia dosari. Yaani hawezi kusema ile kusifia, hawezi. Yaani lazima tu kidogo atatia dosari. Jamani, baadhi ya watu acheni vijimambo. Sio vijimambo vizuri, punguzeni chuki. Yaani kuna baadhi ya watu wanataka wapate wao tu. So sio apate mwenzie. Yaani mwenzie akipata, yaani nakwambia roho inamuuma mpaka inamuuma tena. Hamna jamani, kila mtu na riziki yake. Usilalie riziki ya mwenzio. Usitembelee riziki ya mwenzako. Kila mtu na riziki yake. Hasa kama utaona mara ngapi kama ndugu zako ana riziki. Maana kuna watu wengine wana riziki. Tena hatari. Haya, wewe utakuwa unanuna kila siku. Basi utakuwa kila siku kazi yako wewe unanuna tu, ucheki na watu unakasirika. Achana na hivyo vitu jamani, baadhi ya watu. Hebu badilikeni. Yaani utakuta mtu shoga yake aenda kabisa kumwalika, rafiki yangu, naomba wanao baadaye na birthday ya yule mwanangu, naomba wanao waje kwenye birthday ya rafiki yake. Haya sawa, anamwambia hivyo, haya sawa. Yule mdada kule anaondoka kule, anajua basi baadaye nini watakuja wale watoto. Wale watoto ukifika muda na wanakimbia kabisa kwa mama yao. Mama, leo birthday ya rafiki yetu, nani tunaomba twende. Hebu kaeni hapo, ole wake mtu aende. Tena mkae hapo. Umeona? Anawakataza watoto wasiende. Kusema kwa jamani, chuki zingine hata hazifai. Tena hazifai kabisa. Wale watoto basi utakuta ndo wamekaa ndani, basi ndo wanasikia wenzao na wanapiga makofi. Kwani lodi zinawauma wale watoto? Kusema kweli, unafanya nini? Yaani hadi wanajisikia vibaya watoto. Jamani, baadhi ya watu acheni vitabia. Basi utakuta yule mama watu yule kesho yake anakuja shoga yake anambia, mbona jana nao sijawaona? Wewe acha, niliwaambia waje, wamekataa. Yaani hapo hawezi akasema yeye aliwakataza. Lazima wale watoto wale yaani warudishe ule mzigo wa lawama wale watoto. Sasa unajua wale watoto, ule mdada atasema labda kweli watoto tuwafanyaje wamekataa. Kumbe aliwakataza. Jamani, baadhi ya watu acheni vijimambo, havipendezi. Mtu kama amekuja kualika, wacha watoto waende kwenye vibaste ya rafiki yao, na wao ikifika siku yao nao watakuja, ila hamna. Yaani utakuta yule mzazi yule watoto wake akishaenda mpaka pale, wakirudi nyumbani, maana watoto wana tabia, utakuta akishaenda kwenye vibasti ya mwenzake akirudi anaanza kumwambia mama yake, mama na mimi utanifanyia vibasti. Sasa yule mzazi yule, yani ile roho inakuwa inamuuma, kwa nini mwanangu anyongee? Kwa nini mwanangu aniambie mimi hivi? Kwa hiyo inakuwa inamuuma. Kwa hiyo ndio maana yeye anaona bora amkataze kabisa, hata kwenye shule yenyewe huyo mtoto wake asiwepo.
Jamani, baadhi ya watu acheni chuki, acheni. Tena utakuta mzazi mwingine anamwambia kabisa mwanae, yule yule sikafanywa nyumbani ile ndogo mwanangu, mimi nitafanya shughuli kubwa tena pandeka shughuli kubwa, nitakununulia hadi baskeli, nitakufanyia hivi. Jamani, baadhi ya watu acheni chuki. Yaani mna chuki mpaka basi. Yaani unakuta yule mtoto basi ule mzazi anamjaza mwanae chuki mpaka utakuta labda yule rafiki yake kanunuliwa hata viatu vipya, yule mtoto anakasirika. Dokta amekaa anacheza vizuri tu, anachukua kiatu cha mwenzake anakikata. Basi yule arudi kwa mama yake analia, kiatu chake kimekatika. Mzazi anatoka kuja kufuata yeye, anakuja kuambia kistaarabu, wewe unaanza kupayuka. Bado mwambie tu bwana tusameane, yaishi hamna. Yaani wewe unafurahi kitendo anachokifanya mwanao kumkata mwenzako vile viatu. Yaani mtoto wako sasa anakuwa na chuki tena. Sasa wenyewe wanakuambiaje, vya kulisi vinazidi. Yaani mtoto ndo anakuwa mara 10 yake, maana itasoma mara 3 yake. Anazidi mtoto wako hatari. Ukiambiwa basi kuwa mstaarabu. Yaani kuna baadhi ya watoto wengine, yaani wao kila siku kesi. Yaani hataki mtoto mwenzake ana kitu kizuri. Yaani mwenzake hata amenunuliwa kiatu kizuri, yaani atakifanyia figisi kwa kiatu mpaka atakikata. Ili mradi wawe wote sawa. Hasa hamna jamani, baadhi ya watu. Tena basi unampelekea kesi, unamwambia sasa mwanao kamfanyia hivi mwanangu, amkanye mwanae, hamna. Ndio kwanza anamweka ndani mwanae, anamwambia kabisa, hivyo hivyo, yaani akikuchokoza mkatie kitu chake. Yaani kuna baadhi ya wazazi unakuta kabisa anamjaza kabisa mtoto chuki. Kwa hiyo mtoto anajua kabisa nini hata nifanyaje, mamangu hawezi kunipiga, sababu yeye ndio anamwambia vile vitu avifanye. Au kuna baadhi ya wazazi wengine unakuta mtoto wake wanacheza na wenzake, anamwambia kabisa mtu fulani akikuchokoza mpige. Akati baada ya mwambie bwana msipende kupigana, yaani ndio kwanza anamwambia kabisa tena mpige. Umeona? Haya, utakuta mwana yeye mkubwa tofauti tena ule mtoto ambaye alompiga. Ukija kumwambia basi amkanye mwanae, amkanye. Ndio kwanza anaanza kugombana yeye na nani? Na yule jirani mwenzake pale. Sasa kusema kweli hivyo vitu nakuwa vipendezi baadhi ya watu. Sio vitu vizuri tena, muache, vinakuwa vipendezi. Punguzeni chuki. Yaani kuna baadhi ya watu wanataka wapate wao tu, sio wapate wenzao. Tena mtu kama huyu utakuta yani hata ununue kitu chochote cha ndani kwako, utakuta ananuna kabisa. Tena kama akiwa mpangaji mwenzako, hata kesho akusalimii. Yaani ananuna kabisa. Yaani wewe uingiza kitu chochote ndani kwako, yeye ananuna. Basi anaponuna hivyo utasema baba hiyo hela baba kukupa mumewe mpaka umeenda kununua kile kitu, umejichanga mwenyewe, umeenda kununua mwenyewe kwa hela yako, ila yeye anakasirika. Sasa hapo unachokasirika unakasirika kitu gani? Au unanuna kitu gani? Jamani, baadhi ya watu acheni. Utakuta mwenzie ananunua TV yake nchi ya nchi 32. Utakuta kikaa mtu wenyewe nchi yenyewe nchi 32, au anakaa kabisa na wenzake anaanza kusema ile zile TV hazina tawi imara. Mwenyewe ndo kafanyaje, ndo kanunua na mwenyewe ndo kashapenda. Iwe haina uimara, ilikuwa na uimara, mwenyewe ndo kafanyaje, ndo kashainunua. Yaani mnamwekea mtu nani vidosari dosari mpaka basi. Kumbe kutokana na nini? Na chuki zenu jamani, baadhi ya watu. Yaani baadhi ya watu wana chuki hatari. Yaani utakuta mtu, yaani wengine mtu kabisa atakuta shoga yako kabisa, utakuta yeye udugu wangu udugu wangu, ila hapendi kabisa udugu wake apate. Utakuta mwenzake labda kaenda akasuka karudi, basi amsifie shoga yangu umependeza. Hamna hizo, yani hizo habari yeye hana. Utakuta anamwambia kabisa shoga yangu hata hujapendeza, hizi nywele kidogo ongezeka fupi, ndefu hata zikupendezi. Na anaona kabisa kama zimempendeza, ila kwa yeye ana chuki na ile roho mbaya yake ndio inamfanya afanye vile. Jamani, baadhi ya watu acheni. Yaani kuna watu wanataka wapate wao tu. Utakuta yeye akipata yule mwenzake anamsifia vizuri, shoga yangu kitu chako kizuri, umependeza. Yaani hivyo ndo anavyotaka yeye. Au utakuta mwanake mnunulia kitu msifia, ni msifia mtoto wake yeye tu, sio mtoto wa mwenzake. Utakuta mtoto wa mwenzake hata apendezaje hawezi kumwambia amependeza. Utakuta tu anamwangalia basi. Yaani anaongea mwenyewe nafsini mwake, anaona sasa ni kweli kapendeza, ila kumwambia ile mwanao kapendeza, anaona kama atampa cheo yule mwenzie. Sasa hamna baadhi ya watu jamani. Acheni chuki. Acheni. Yaani kuna watu wanachuki, yani wanachuki zingine hata zitarajii. Au utakuta mtoto wake anasoma na mwenzake, utakuta mwingine anasoma naye chuo mwenzie. Utakuta yule mwenzake yule chuo yeye ipo na nuza mbele. Basi labda amwambie yule mwanae, basi wewe unamfundisha fundisha mwenzako huyu, hamna. Tena kwanza ambeni anapenda kujifanya na sifa huyu, anapenda kujifanya na akili. Kumbe hamna. Ushajua kabisa mwanao hawezi kile kitu. Basi yule mtu anakijua yule mtoto mwenzake.
Muita bwana, mfundishe na mwenzako afanyaje ajue, ila hamna. Ndio kwanza hata wanampitia mwenzake ambaye wewe nenda, yeye atakuja baadaye. Yaani hataki kabisa hata kuongozana naye. Anaona sasa atakuwa na karibu naye. Yaani utakutana na chuki, ana chuki mpaka ana chuki tena. Au unakuta mwingine anasoma naye shule, mwenzake darasani ana akili, mwana yeye ndo kama hivyo. Basi ukutana anamchukia yule mtoto, hataki mpitia mwenzake pale. Tuondoke shule, nenda, huyu anakuja mwenyewe. Yaani hataki hata kukaa naye karibu. Sasa hujui mwanao unazidi kumharibu, sababu mwanao anazidi kwa mbumbumbu. Sababu anapokaa na yule karibu ndo atakuwa anamfundisha fundisha, mwisho wa siku na yeye mwanao atafanyaje? Atakaa sawa. Sasa unajua kuna baadhi ya watu unakuta wanaika vitu chuki, mwisho wa siku unakuja kwa kosti wao wenyewe. Unajua chuki sio nzuri kusema ukweli. Hata mwenyewe kabisa ukae uangalie kabisa kitu unachokifanya sio nini, sio kizuri. Chuki sio nzuri. Wewe unapofanya vile unaona kama unajenga, kumbe unafanyaje? Unaharibu au unazidi kumharibu yule mwanao, kwa sababu zile tabia unazomfundisha mwanao sasa hivi udogo, kumbuka yule mtoto anakuwa nazo, na akishakuwa naye anakuwa na tabia zile zile za chuki. Sasa usidhanie vile ule utoto ataacha zile tabia, baadaye anakuwa nazo zile tabia zile zile za chuki, tena ndo anakuwa nazo mara mbili yake. Jamani, baadhi ya watu badilikeni. Yaani utakuta mtu kabisa shoga yako, yule labda nakumwambia rafiki yangu, wewe acha hapa nilipo, nataka nifanye biashara fulani, nataka nifungue. Mimi nipo hapa. Hiyo biashara siku mbili tu utafunga. Yaani hakupi support, yaani ana chuki. Hakupi support kabisa. Yaani bwana kumwambia shoga yangu kweli, bwana hata ufanye tunafanya tunakuja kushinda shinda hapo nafanyaje? Tunapata hela hamna. Yaani anapokuona wewe ukifungua ile biashara pale, watu watasema mtu fulani ana duka lake. Yeye itakuwa inamuuma sana una pale watu wanakutaja taja yeye, leo inamuuma. Yaani anataka yeye anatajwa yeye tu. Sasa jamani, baadhi ya watu acheni hivi vitu, kusema kweli, sio vitu vizuri. Ujue yule rafiki yako hata akifungua pale biashara na wewe ulikuwa unafanya biashara, unaona kama biashara yako, mwisho wa siku nawe unashangaa mwenyewe unafungua ya kwako. Unajua kuna baadhi ya watu wengine hauwezi ukatoka wewe kama wewe. Kuna baadhi lazima ukitoka utoke, lazima upitie mgongo wa mtu. Ila sasa ukishaweka hizo chuki zako ndio mwisho wa siku kwa wewe kila siku maisha yako ndio hayo hayo. Sababu wewe si una chuki, eh? Na siku zote mtu mwenye chuki afanikiwi. Utafanikiwaje wakati una roho mbaya? Utafanikiwaje wakati una chuki? Hauwezi ukafanikiwa sababu una chuki. Kwa hiyo baadhi ya watu mwache hizi tabia, sio tabia nzuri. Utakuta mtu kabisa anamfuata rafiki yake anakumwomba ushauri, atavomkata maini mpaka rafiki yake anarudi mnyonge, alienda na fulani anarudi mnyonge. Mimi nakwambia sikushauri. Yaani unataka kufanya, yaani hiyo yako ukipata kufanya kitu fulani, yaani nakwambia hiyo biashara, mimi nakwambia mbona mtu fulani pale alifanya leo kikwapi sikafunga, na utakuwa hivyo hivyo, hamna. Kila mtu na riziki yake, kila mtu na nyota yake. Kuna mtu kafanya biashara akafunga, ndio mpango wake tu ulipangwa vile. Kwa hiyo usidhanie na yeye naye atapata kwa hivyo hivyo. Msiende jamani, kuna baadhi ya watu wanapenda kuwakatisha wenzao tamaa. Acheni kuwakatisha wenzenu tamaa baadhi ya watu. Kwa kuwa yani yule anamkatisha vile tamaa, inakuwa yani leo inamuuma, hataki mwenzake aende mbele. Atakakaa pale pale kama ilivyoganda, pale pale. Kwa hiyo anaona mwenzake akishaenda mbele au akishafanya vile ataona huyu atafanikiwa, afu mimi nitabaki hapa hapa wakati mimi shoga yangu udugu tumeanza kitambo, yeye afanikiwe, mimi niwe bado sijafanikiwa. Yeye ndo atafanyaje? Hapo yeye ndio roho inapomuuma. Kwa hiyo anaona kabisa bora afanyaje? Amwambie shoga yake kitu asikifanye, imadi awe na sawa. Jamani, baadhi ya watu hivi vitu tunakuwa sio vitu vizuri. Mwenzako kaja kuomba ushauri wa maendeleo, mpe ushauri afanye, eh? Kila mtu na riziki yake, na wewe riziki yako itakuja. Alafu sasa umeona maisha jinsi yalivyo. Unajua kwa una roho kwa nini unashangaa tu unakuwa unafanikiwa fanikiwa hata mambo yako ukifanya unashangaa tu mambo yako yanaenda kirahisi. Ila ukiwa una roho ya chuki, una roho ya kwa nini, kila mipango yako ukifanya haiendi. Yaani haiendi kabisa, haiendi. Yaani sasa kuna baadhi ya watu wana roho kama hizi, kaeni kabisa mchunguze. Utakuta kila ukipanga mambo yako hayaendi. Kutokana na nini? Una chuki. Ila wewe uko roho yako safi, roho yako mkunjufu, mambo yako yanaenda. Yaani hata ukipanga utakuta unapanga mpango mkubwa, unashangaa mpango umeenda, yani unaenda kirahisi, upate hata taabu. Ila ukiwa una chuki chuki, hata ukipanga kitu kidogo unashangaa kinafeli. Kutokana na nini? Na chuki zako. Mungu hapendi mtu ambaye mwenye chuki. Unakuwa na amani na mwenzako. Yaani hutaki mwenzako apate. Unataka upate wewe tu, upate wewe tu. Acheni jamani baadhi ya watu. Yaani utakuta mtu mwingine mwenzake siku ya sikukuu anamnunulia mwanae nguo. Akishamnunulia mwanae nguo, yeye ananuna. Yaani utakuta ananuna kabisa. Hasa pale ananuna kitu gani? Kamnunulia nguo kwa hela yake.
Wewe unachonuna unanuna nini? Yaani ananuna kabisa, anamnunia mpaka ananunia tena. Tena utakuta wale watoto akishaenda kutembea sikukuu, mwanae sasa ndo anafanya, utakuta labda mwenzake kamnunulia mwanae nguo, ile nguo ina kipochi chake. Yule mtoto wake atafanya figisu mpaka yule mtoto wa mwenzie ampatie hata kile kipochi mkanda. Yaani ili mradi tu ile nguo isiwe na kipochi. Alafu ukija kuambiwa unakuwa mkali. Hawa watoto waache wacheze. Hamna. Utabidi umkanye mwanao. Ndio watoto, ila mkanye mwanao. Unajua unapomkanya mwanao, mwanao anaogopa hata kitu kifanya mtu fulani, mama yake ataenda kusema kwa mama, kwa mama atanipiga. Ila wewe ukija kushtakiwa masuala ya matatizo ya mwanao, umkanyi, umfanye chochote tena zidi zidi mbele mwanao pale pale yupo, ndio kwanza unachambana na ule mwenzako. Mtoto pale unazidi kumpa bichwa, unazidi kumpa sifa. Anajua sasa mimi hata nifanyaje, mamangu hawezi kunifanya chochote. Ila kuja kushtakiwa matatizo ya mwanao unafanyaje? Unakuwa unamkanya yule mtoto. Yule mtoto hata kama anataka kufanya kitu kibaya kwa mwenzake, au kama anataka kumkatia mwenzake kiatu, anataka kumkatia mwenzake sio, anataka labda mchanie daftari la mwenzie, anakuwa anaogopa, anajua kusema nikifikishwa ujumbe kifikishwa mama, mimi mama atanipiga. Ila hamna, ndio kwanza unakaa na mwanao ambaye hivyo hivyo, akikuchokoza mfanyie hivi, akimchokoza mvute shati, sio shati lake mchanie. Yaani wewe mzazi ndio kwanza unawajaza mtoto chuki. Kuna baadhi ya wazazi wapo kabisa wa watu. Tena wapo sana. Unakuta ni mzazi anamjaza chuki kabisa mtoto wake. Au utakuta akikuchokoza wewe mpige. Sasa wale watoto watakuja mwisho wa siku wakapigana wakaumizana, hasara inakukuta wewe mwenyewe mzazi. Ndio mwisho wa siku unaambia majuto nini? Majuto mjukuu, unakuja kujutia, alafu muda ushaenda. Wewe unapomwambia vile mtoto chochote kufanya mpige, yule mtoto atakuja kuchukua jiwe, atakuja atampiga mwenzake sehemu mbaya, atakuja mwenzake atampiga jichoni, kaumia. Mwisho wa siku unafanyaje? Gharama inakukuta wewe. Maisha yetu yenyewe ndo kama hayo unayoyajua. Mwisho wa siku unakuja gharama kama hivyo, umuuza mtoto wa mtu. Unakuja unasusiwa mtoto wa mtu pale. Haya, mwisho wa siku unafanyaje? Unakuja unajutia, kwa nini yule mtoto uko unamjaza sumu, uko unamjaza na chuki. Kwa hiyo jamani, baadhi ya wazazi acheni hivi vitu, sio vitu vizuri. Baadhi ya wazazi acheni chuki. Yaani ukuta mzazi ana chuki yeye mpaka mwanae kabisa anamjaza mwanae chuki. Anamjaza kabisa mwanae chuki. Utakuta muda mwingine kabisa mwenzake ana labda yupo pale na mwenzake, mwenzake labda ana kitu, akikupa kitu kataa, eh? Au yaani anamjaza tu chuki tu ule mtoto wake, yaani hamna hata sababu yote ya maana. Na ule mtoto anakupa vile vile, eh? Kama yule mama yake. Yes, pale ndo anakuwa na fly. Baadhi ya wazazi jamani, acheni hivi vitu, sio vitu vizuri tena, mbadilike, acheni chuki jamani, chuki hazipendezi. Tena usiombe kwenye maisha yako ukawa na rafiki yako ana chuki alafu mjui. He. Yaani wewe kila siku utakuwa mtu wa kurudi nyuma na kila siku utakuwa mtu wa kukaa pale pale. Sababu yule kila ukimfuata ushauri wake akaweza kukupa ushauri mzuri hata siku moja. Yaani lazima tu ushauri wake yeye akurudisha nyuma, ushauri wake akurudisha hapo hapo. Utakuta kabisa unamfuata kabisa shoga yako, unamwambia shoga yangu bwana, nimepata bwana mwanaume atakanioe. Anakwambia kabisa shoga yangu, he, haya. Kama hujaenda kuzeeka huko. Nakwambia ukaenda huko utaenda kuteseka. Si nini? Kwa sababu yeye mwenyewe anajiona hana hata ndoa moja. Hana hata barua ya bahati mbaya kwa hujapelekwa. Wewe unampeleka taarifa unataka uolewe, eh? Yeye unafikiri atakupa ushauri mzuri? Hawezi kukupa ushauri mzuri. Akiangalia yeye anaitafuta hiyo ndoa nginja nginja. Eh? Anatafuta hiyo ndoa kwa waganga hadi kwa waganguzi. Alafu wewe unampelekea taarifa eti unataka kuolewa. Hawezi kukupa ushauri mzuri. Lazima tu atakwambia achana shoga yangu na kuolewa. Kuolewa kwanza kumepitwa na wakati. Yaani kuna baadhi ya watu kwa sababu wanakuambia kuolewa kumepitwa na wakati. Shoga yangu utazeeka. Ukifika huko nakwambia si nini, kumbe hana lolote. Anaona la vile mnapokaa wote mtaani pale, mara mmepita huku, mara mmekutana, yaani hivyo ndio anavyopenda yeye. Mara katoka sasa hapa naenda kwa shoga yangu piga story hivyo. Sasa anaangalia pale, wewe ukishaolewa utaondoka, utakuwa na kwako, utakuwa na familia yako. Yeye hapendi. Yeye kwa sababu anakuwa mtu mwenye chuki hapendi. Yeye yupo kwao. Wewe akuangalia wewe unaenda kuanza maisha. Ukuta mwingine anakuja kuchumbiwa, mwanaume ana nyumba yake na familia yake. Yeye pale alipo hata kupanga hawezi. Alafu leo hii aje kufuata huyo akufuate wewe umfuate muombe ushauri huyo mtu. Unafikiri atakupa ushauri mzuri? Anaweza kukupa ushauri mzuri. Labda awe hana chuki. Akiwa hana chuki kweli atakwambia sasa shoga yangu kweli kubali. Tena nitakuletea hata zawadi siku ya harusi yako. Ila akiwa ana chuki atakukataza kabisa usiolewe. Au unakuta mwingine anakwambia shoga yangu nataka kuna mwanaume kaja ataka nioe ila ana mkewe, mimi nataka niwe mke mdogo. Hey, shoga yangu utaenda kuteseka. Wewe utaenda kulogwa, wewe utafuta kulogwa wewe. Kuna wangapi mbona wanaenda kukaa na wakwe zao, hamna kulogana, hamna nini.
Aenda kabisa anamwambia kabisa, wewe unafuta kulogwa. Nenda huko kalogwe. Unajua wenzako mali walitafutaje zile mali? Yaani hapo atakujaza maneno, atakujaza chuki. Hasa kwa kuwa wewe akili zako ndo kama yeye, unakuwa unafikiria kweli. Utakuta yeye kila barua zinakuja kwenu unakataa. Kila barua zinakuja kwenu unakataa. Kumbe mwenzako yeye pale alipo anaitafuta hata hiyo moja kwa bahati mbaya ije, haimfikii. Kwa kuwa ana chuki ndio anakuambia mambo kama yale. Sasa wewe mpaka uje kumgundua huyo mtu, yani siku zishaenda na umri ushakutupa mkono. Yaani umri tena upo hapo. Kama umri tena heji go mpaka heji go tena. Sasa ndio mwisho wa siku unakuja utamani upate ile ndoa au nini. Unajua kila kitu kinakuja na wakati wake. Kwa sababu huo muda ambao unaokataa, kuna muda itafika mstari utatamani afu vile vitu vinakuwa hamna. Ndio mwisho wa siku unakuja kukaa na kisasi, unakuwa na kinyongo, unaanza da mtu fulani mimi nilikuwa nakataa mtu fulani kwa naomba ushauri akaniambia usikubali, usifanye nini, kataa. Ndio mwisho wa siku unakuja kujutia. Unaambia majuto mjukuu, unakuja kujutia muda ushaenda, muda urudi. Kwa jamani, baadhi ya watu punguzeni chuki, punguzeni roho mbaya, sio nzuri jamani, tena mbadilike, sio nzuri kabisa, acheni. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.